Hamid Hamad. Karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, onyesho linalofuata sasa ni onyesho la halaiki. Halaiki wataingia uwanjani. Mara baada ya kuingia uwanjani, watasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa naomba kuingiza halaiki uwanjani. Halaiki iingie uwanjani sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanakuunga mkono kauli yako ya kazi iendelee. Kwa kweli inahamasisha watu kufanya kazi katika sekta yake ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Hilo ni umbo linalosomeka Mheshimiwa Samia, kazi iendelee. Vijana wanakwenda kuonyesha herufi zitakazosomeka miaka 60 ya uhuru.
Ndio maana leo tupo uwanjani sote tunashangilia, sote wazazi, walezi, hata viongozi wetu tunashangilia. Hilo ni umbo linalosomeka afya zetu ndiyo mtaji wetu. Bado ninaendelea kuwataja wakufunzi waliofundisha halaiki hii. Kasim Nyota ambaye anatoka shule ya Hazina, Daudi William Masanja, Duenia Julius Mwangaza, Noah William Sichilima. Hao vijana sasa wanakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Ni hakika kabisa amani yetu ni furaha yetu. Ikiwa bado taifa letu tunapata uhuru, miongoni mwa tunu tulizonazo ni amani, utulivu na mshikamano. Hizo ni herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Kwa ukakamavu kabisa vijana wanarukaruka, wanashangilia kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Bado vijana wanaendelea kuonyesha shamra shamra, shangwe, vijo, nderemo za kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyoonekana. Jamani, tuwapigie makofi vijana wetu, tuwape hamasa vijana wetu, tuwashangilie. Mheshimiwa mgeni rasmi, halaiki ni sanaa, na sanaa kawaida huburudisha, hufurahisha, huhamasisha na kuelimisha, pia natoa ujumbe kwa jamii. Na leo hii vijana wetu wamepata fursa hiyo, kwa sababu sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, kama inavyoonekana hapo uwanjani. Wanafurahisha, wanapendeza na yote wanayatimiza. Tunashangilia miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyotuambia kauli yetu, Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaendelea kutuonesha burudani zao. Hivi sasa watacheza ngoma, watakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu.
Maneno haya aliyasema Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi tuna kila sababu ya kuenzi utamaduni wetu. Vijana wanashangilia kuonyesha utamaduni wao.